Lini nikawa malikia?
Unajua uko na kitu mwili wako lakini haujitambui.
Kitu gani?
Shika hiki kitu.
Nini?
Shika tu. Ukichunga kisu unachunga maisha yako. Usiogope.
Dada, mbona unakaa?
Kaka, nachoka.
Dada, kweli sote tunachoka, lakini simama tumalizie hapa tuondoke.
Kaka, nimechoka maisha. Marehemu mume wangu angekuwa kama saizi sipate hata itabu. Nakuwa nafika hapa mashambani nalima. Hii maisha inanichosha kaka.
Dada,
Na kama mie dadako naona nafika mwa hii wakati muda kama saa hizi. Najua kuona gisi mtaishi vizuri kaka.
ndiyo tunajua hivyo, lakini basi dada, hiyo sio mambo ya kuzungumzia hapa. Wewe simama, sisi tuendelee na kazi. Tumalize tu hapa afu tuondoke nyumbani. Hebu simama dadangu, tuendelee.
Haina shida.
Ukichunga kisu unachunga maisha yako.
Dada, nimekuelewa. Tutakuja malizia kesho.
Aya.
MAUWA, habari yako? Salama. Aya dada, mimi nipo ndani.
Aya kakangu, mimi na mimi nataka hapa nikale kwanza kidogo hapa nipumzike.
Haya.
Mama, MAUWA, unashinda pale.
Salama mama.
Kizani ushatoka kumaji.
Ndio.
Ulinifulia vile manguo wangu MAUWA.
La. Ni sawa.
Aki mwanangu, kwa nini hivi nikwambia ukitoka kumaji? Juu mimi nikitoka kule shambani najua tu mimi nakiaka mimi nachoka sana sijiwezi. Nilikuwa najua kama utabakia hapo natoka kushota maji. Utanifulia vile manguo. Sasa mwanangu, hali mbone uko na hali ya huzuni, shida gani?
Amna mama, nitoa tunapumzika ndo nikufulie manguo zako.
Usiwe na huzuni mwanangu, kisha ikala hivi mimi mamako, mimi niko nawaza juu uende shule nikutafutie uishi mzuri. Sasa ukishakuwa na mawazo hivi mwanangu, aone kama sio vizuri.
Mama, sina mawazo.
Hapana, mimi nishakwambia usikuwe nakuwa na mawazo, mimi mamako niko. Au sio?
Ndio.
Aya, haina shida. Kajiandae ufanye ingine kazi na uchangamke tu mwanangu, sio na wasiwasi.
Wazee, unajua siku hizi nashangaa.
Ah. Shanga vipi wewe?
Huyu mzee hizi siku anatoa hela wapi huyu? Eh?
Huyu.
Mimi yote unabeba kubwa, nani hii ni ndogo bwana.
Bwana, acha mambo yako. Sasa hapa tunatumia, tuna kabosi hapa. Wewe tumia.
Na usishangae huu mwingine hapa ameshakunywa sana. Hizi chupa zote si za kwake hizi.
Ah, acha maneno bwana. Mwana nita masiara.
Baba tuambie mzee, siku hizi unatoa hela wapi baba? Tuambie mambo yako ambayo unafanya na sisi tufanye baba, usituache hivi baba. Sisi wadogo zako mzee wangu. Eh?
Gisi niko natumika ni kazi ya kilimo.
Lakini unajua Jota, unajua huyu bwana huyu hata kama anasema ana hela.
Bwana, mbona naona tena nimekunywa, leta kwanza hapa wewe.
Ah bwana, hata kama anasema ana hela, lakini huyu bwana huyu pesa zake hatuzioni.
Nafikiri ni ya kwako.
Na unajua tena, mimi hii masiku situmie pombe kama na hizi zenu, hizi pombe hizi mimi situmii.
Wewe hauna pesa, toka kule wewe.
Ah bwana.
Wewe nipishe pesa.
Hebu wewe tazama, tazama. Hii ni special, hii imetoka huko kwa Patrick.
Haya ni.
Hizo za wazungu eh?
Eh, ndio hizi.
Baba wewe tumia.
Sasa brother.
Basi wewe test.
Ah, siwezi kuchanga baba, samani eh.
Lakini sawa utakuwa zingine.
Amchangie. Haya.
Sasa mimi nataka ondoka, naona kama vile
Sasa
Lakini huyu mbona yuko hivi?
hizi zote ni za kwangu, nasema
Chuma, sikiliza. Baba samahani, samahani.
Chuma, umeshakunywa pombe mingi bwana.
Eh bana, mbona ushakunywa za mingi?
Yaani unatumia pombe kama maji ndugu yangu.
niongezee bwana wewe.
Ondoka bwana, umeshalewa.
Ngoja nikuongezee kwa hii ya kizungu bwana.
Niongezee.
Tena wewe nakupendaka sana kwa sababu una roho nzuri wewe.
Chuma lakini
Hebu naongeza kwanza huko.
Acha mashala.
Chuma ondoka bwana, umeshalewa bwana.
Bakiana vya kwako wewe, mpumbavu wewe.
Oh.
unachanga sana bwana eh.
Sasa na mimi naondoka na siwezi baki tena hapo.
Nenda.
Nenda.
Mbaki hapo mpumbavu wewe.
Pole pole baba.
Tena wewe kijana wewe, usubiri utanijua mimi ni nani wewe.
Pole pole baba eh.
Naoka kula muna hela nyinyi wote.
Mimi nashangaa huyu Chuma anatumia pombe kama maji.
Na hanunui, hanunui.
Shenzi wewe, ya mwisho nakuja hapa. Nakuja kutusumbua sisi.
Yo, hata mfukuze bwana, sirudie hapa kijiweni.
Mimi na ndio maana mimi sitaki kunywa pombe na wewe.
Hi.
Mimi nikishalewa nalewa kwa pesa zangu, siombi hata mmoja. Sasa sasa mimi nikishalewa niko deni ya mtu. Mie sina deni ya mtu hapa kabisa wewe. Sasa mimi nikishakunywa na kunywa kwa pesa zangu na siwezi lomba mtu. Basi unapitaje hapo? Mie ndakunywa mie kwa sababu hakuna matanika. Maua, hebu subiri kwanza nikwambie kidogo. Sasa Maua, nimependa nikuambie kama nakupendaga sana. Naweza penda hata uwe mke wangu, tuzae watoto, tuishi pamoja. Maua, unasemaje basi mtoto mrembo wewe, utanitoa roho kweli.
Wewe kikunywa pombe, afu mimi na wewe. Unaona kwanza tunaenda. Usiku napoteza muda wa watu vitu ya urofa.
Sawa, asante, lakini nadhani kwa kila kitu nakwambia, nadhani kama siku ya kesho utanijibu vizuri tena sana, sivyo? Basi kama napenda naweza ondoka, lakini nimeshakwambia kila kitu, sivyo mrembo?
Mimi naona unanipotezea tu muda. Afu ingine siku usitamani kunionyesha mambo kama haya. Nasikia mtoto wewe mjinga. Afu naona kama vile pombe zimekuingia fasi mbaya.
Sawa
Aizi usinichezeshe usiku wa saizi yako. Mshenzi mkubwa.
sawa, hakuna mtoto wewe ni mrembo kweli. Hakuna tatizo, lakini kesho naomba majibu zangu. Na mimi hii pombe hii sasa kama vile ni mwanamke wangu. Sasa nikafanyia kabisa huku.
Mama! Mjomba!
Hariacho, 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 hariacho. Malkia, leo ni sikukuu yetu ya kukua malkia wetu. Shika haya mavazi, unakuwa unavaa muda wa kazi. Shika na hii damu, usiogope, kunywa. Ukiona mama yako mara ya kwanza, umwambie hii nyimbo: mama utaenda, mama utaenda, mama utaenda, mama utaenda. Shika na hii nguo, unakuwa unaivala muda wa kazi. Hariacho, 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 hariacho.
Mwanangu.
Mama ushatoka mshamba?
Mchangani mwanangu, nishatoka nasikia nachoka. MAUWA, ushapiga nini mwanangu?
Abe. Nilikuwa nataka pika matoke.
Ah, matoke. Bado hajaivya?
Bado mama.
So unangojea nini?
Sasa ndio natoka na mimi kuleta makuni.
Ah, mwanangu haina shida. Haina shida lakini nitaweza kuwa na shida ya maji.
Maji tu.
Na MAUWA, sijaona mjomba wako hapa.
Sijui kama mjomba hajatoka shambani.
Ah, sawa basi. Nahisi unajua kama napenda yake kuhangaika hangaika kwanza. Lakini nasikia kwanza kiu ya maji, kaniletee kwanza maji nikunywe. Ndio sasa ukiivisha unaniletea nani matoke, mambo ingine itaendelea.
Sawa mama.
Au mwanangu?
Sawa mama.
Haya mwanangu. Maisha haya mie yananishinda. Natamani hata mume wangu angekuwa. Singekuwa hata na maisha kama haya, majani majani, sombe, matembe. Ah, mwanangu ataishi maisha gani? Sitamani hata mwanangu aishi maisha kama haya. Mimi mamake nilivyoishi. Ah. Mwanangu unakunya. Asante mwanangu. Sasa abia hivi.
Bado.
Sikia nachoka. Nachoka sana mwanangu. Sana.
Dada. Dada. Dada.
Mama. Mama. Mimi mama.
Kwa nini dadangu unatuacha hivi dadangu? Kwa nini unaondoka? Kwa nini dadangu? Dadangu, kwa nini unatuacha hivi? Kwa nini dadangu?
Huzuni, shida gani?
Ujipe moyo. Hapo naanza kukamilika. Ile shida unaona, ile shida ni shida ndogo sana. Ushikaze. Hapo tunaanza kazi kwa bidii. Hapo naanza kukamilika.
Asante sana kwa kazi ambayo tulilifanya. Hii hapa ni matunda ya kazi yetu ambayo tulifanya. Unaona sawa sawa ishakuwa kidogo, na inabidi tuongezee. Tunahitaji kunywa kama damu, ituongezee nguvu ndani ya mwili wetu. Wewe inabidi utoe pia, na wewe na wewe pia. Afu kuna kipingamizi?
Mpingamizi kipo Malkia, lakini na wewe lazima utoe viumbe vikingaliki mtumbo za mama zao.
Safi sana, ila mimi nitaifanyia kazi. Na pia inabidi tunywe na tule nyama pia.
Tumekuelewa Malkia. Mimi ndatosha kakangu kipenzi.
Malkia, natoa mamangu mpendwa.
Malkia, namtoa mdogo wangu kipenzi.
Malkia, natoa mtoto wangu wa kwanza.
Mariam. Habari za asubuhi ndugu yangu.
Salama tu.
Acha kwanza maneno yako bwana. Nipatie kwa maji nikunywe.
Na kontre nahisi mimi nachoka.
Za asubuhi.
Nakwambia salama tu.
Za wapi?
Tumetoka
Nilikuwa kutoka kuangalia shamba yangu kule.
shambani. Yeah.
Yaani mmevuna?
Nasema acha nipite hapa nikusalimie. Ah, tujavuna.
Miogo inaendeleaje?
Miogo yangu haijamo.
Inakomakoma yani? Na mboga mboga huko.
Mboga zimeshaisha kitambo.
Mimi nakwambia hivi, sasa shamba yangu mimi ndavuna. Nakwambia kijiji mtanikoma.
Takukoma yani.
Ndugu yangu wewe,
Nakwambia
Mimi zamani nimeshavuna maharage yangu
una vyako kabisa wewe.
mimi nakwambia mtaniona mimi ndio Madilu.
niwaambie. Madi madi.
Ndakula hapa hivi mamiogo. Alafu asikaji.
Yaani nikwambie, unasoma miogo ya kijijini inaharisha watu mwanangu, nikwambie hata kijijini hatuna dawa.
Mbona?
Acha kwanza ndugu zangu. Hiyo mambo sio ndio ilituleta hapa. Kuna mambo iliyotutosha kule shambani mpaka hapa.
Ndio pana sema point guys.
Mnaona hii masiku hatutosheki na vinywaji tunavyotumia.
Hata mimi mshana nagonda hadi hata sina.
Alafu nakwambia hivi, mwema siku. Huyo mkurugenzi wetu huyo ana mambo yake anatukoroga. Nakwambia ko sasa niko afikia, mimi najisikia vibaya hadi natamani hata kuacha kikundi.
Nyinyi mnasema mnataka kutoka.
Ndio, haujisikii?
Nani nawaambia? Niwaambie. Nawaambia hivi, mnaingia hakuna kutoka baba. Yaani hapa tunavumilia, hata mimi natoa maziwa mengi sana. Yaani mpaka nafika wakati naweza kuanguka chini. Ndio kwangu naweza kununua kuanguka chini nini? Wewe vipi? Kuna kizunguzungu tu.
Kama mimi hapa nishajuta. Niko nawaza nikitosha mamangu tukakunywa soda. Sitajuta kweli.
Nikwambie kitu rafiki zangu.
Kazi ngumu ile sana walai.
Mimi nawaambia, mimi nafanya kazi usiku hata mimi silali. Nakwambia mimi naingia natoka, naingia natoka. Mimi sijalala hata usiku mimi nakwambia.
Kuna siku watakutambua mwanangu.
Ah, kunitambua tena.
Hiki kijiji tuko hamo.
You know, washatusumbua sana. Inabidi na sisi tuwachiti.
Nakwambia ukisema sema utaanza fanya mambo yako haya. Haya mambo yako unapenda fanya. Nakwambia utachukia hii dunia rafiki yangu. Ila nakwambia washikaji wangu, leo na mishimishi nataka wapatia nyinyi wawili.
Mishe gani hiyo tena?
Nawaambia huko kijijini kwetu kuna watu wanataka jifanya ndio wanajua. Sasa nataka huyo tumkomeshe.
Ehe.
Nahitaji tumuondoe, tumuue haraka na ajaanza jifanya mambo yake ya kuombaomba. Najifanya na yeye Mungu sana.
Anajipisha pitisha yani.
Ya, nakwambia kunizingua tu ananitekenya tekenya sasa.
Anakuzingua. Bro, hapo ameingia cha dume.
Shughuli ndogo hiyo.
Mimi nakwambia kama sio leo, kesho. Ila nataka rafiki yangu leo leo tunamaliza leo usiku. Usiku wa manane, yani tusilale.
Bro, tena mimi naisikiwa walai. Mimi naisikiwa hapa mwenzako.
Mari wewe.
Nakwambia hata mkubwa anatuambia inaomba tutoe. Sasa nisi nataka kujifanya ndio anayeongea sana, ndio anamjua Mungu sana. Nakwambia leo asilale. Si unajua tena mimi nikishasema. Nakwambia hivi, leo akilala tutakuwa tumekosea sana.
Tena sana.
Sasa
Usiogopi, jambo rahisi sana hili.
ila niwaambie kitu. Mimi kuna nafasi ambayo nataka kupeleka.
Yaani unanichekesha.
Wewe utamuelezea tu rafiki yako. Nataka tuondoke, alafu tukirudi unamuelezea.
Ah, kijana.
Mimi si unajua mimi mamishemishe zangu.
Alafu unashangaa ah, nimeshaelewa.
Usiku wa manane bwana, wewe kama kiziwi. Ila nikwambie si tuwai muda. Naona hata Miriam hapa amekataa kutupatia hata maji. Wewe mchoyo wewe.
Ondoke zetu.
Sina maji, sina maji.
Nyumba yenye haina baraka unashinda tapatia wageni maji.
Watokee ndio sema siara hapa.
Wewe mchoyo.
Twende zetu.
Ndio maana shamba yako hata haitoi wewe. Wewe mchoyo wa damu.
Babangu, mimi nimeshavuna, mimi nimeshavuna.
Sawa, bakiana na uchoyo wako mama, mimi naondoka.
Mimi nimeshavuna, mwende zenu poa.
Haya, bye.
Nazareti anakuja.
Hawa ni wanani wanatoka mndani dada?